Wamedokeza kuwa njia pekee ya kuwa na makuzi endelevu ya uchumi ni kwa kukumbatia matumizi ya dijitali ya teknolojia. Wakizungumza katika chuo kikuu cha MKU, wamesisitiza haja ya wajasiriamali kuzindua biashara zinazoleta suluhu na pamoja na kuzingatia mafunzo yanayoletwa kuhusu biashara ndogo mara kwa mara. Kongamano hili linafanyika mbashara kutoka jumba la mikutano la Mwai Kibaki mjini Thika. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Ruga Ival ambaye amehudhuria kongamano hilo kuanzia asubuhi. Atujuze ni yepi ambayo yamejiri. Ruga, iwapo unanipata?
Sana Andrine Kilemi, unatupokea moja kwa moja kutoka chuo kikuu cha MKU. Hili ni bewa la Thika ambapo kulikuwa na mkutano huo wa mafunzo kuhusiana na uwekezaji na uchumi. Ni hafla ambayo iliandaliwa ili kutoa mafunzo haya kwa wawekezaji ibuka na pia wanafunzi. Na ili kupata uelewa zaidi, basi nitakuwa nikiwaalika baadhi ya wawasilishaji na pia wafadhili wa hafla hii, labda watueleze zaidi ni kipi hiki ambacho walikuwa wanalenga kwa wanafunzi na pia wawekezaji ibuka. Naomba Profesa ukaribie, karibu sana. Hii ni studio ya TV47, labda uanze kwa utambulisho, alafu hafla yenyewe ilikuwa inalenga kufanya nini na kusema nini kwa wanafunzi?
Okay, thank you, thank you. My name is Dr. Alison Kinyua Mutegi, CEO of Elegant Credit Limited. Today I was invited here to come and bring some insights about how technology can be leveraged to SMEs so that now their business can be able to improve through extra investments. Yes.
Na labda pia wawekezaji, nilisikia ukizungumzia kuhusu wawekezaji ibuka na ukasisitiza kwamba kuna haja ya kukumbatia mitandao ya kijamii kama njia mojawapo ya kutangaza na kuadvertise. Utasema nini pia kwa watazamaji wetu?
I think that's a very good question. It's important to leverage on technology because through technology you are able to reach to many clients. Through technology you are able to push your products to very many people. Through technology you will be able now to redesign your products to the targeted audience. And also through technology now, you also be able to save a lot, and your company will be able now to save a lot and make profits going forward.
Asante sana Mutegi, naomba pia nizungumze na naibu chansela mwandamizi wa chuo hiki. Asante sana, karibu. Labda uanze kwa utambulisho bila shaka. Na pia kuna kitu uliguzia hivi ukizungumzia kuhusu lengo lenu kuu la kuandaa hafla hii kwa wanafunzi na pia wawekezaji ibuka. Ulisema ya kwamba wanawake kikweli hawana nafasi nzuri katika uwekezaji, labda pia unaweza kueleza hili zaidi.
Okay. My name is Dr. Masrin Kamande. I'm the Deputy Vice Chancellor, Academic and Research Affairs, but also a researcher in the School of Business. The backbone of this function that we are having today is to really look at the findings that we've had in a study that we were looking at how women can be able to take opportunity of the digital platform to grow their businesses. And for sure, what we have found out in our research is that women are more disadvantaged in terms of opportunities because of the nature of life, the other responsibilities they have in life. So the digital platforms provide an opportunity for women to be able to actually engage in profitable business while they are taking care of their children and they are taking care of their families.
Nini ulikuwa mchango wa kampuni ambazo nimeona hapa kama vile Unilever, Kingdom Bank, nimeona Caritas. Nini ulikuwa mchango katika hafla hii?
Yeah, we are really delighted to have partners who were able to partner with us to engage with our SMEs and the students, because the audience we had today was largely for our students and the SMEs that are allowed us. And our interest is to be able to link these small businesses with partners who can be able to help them grow. So the banks are there to be able to provide advice on the financing. They are able to advise them on the way they can be able to gain from the microfinances and the credit institutions so that they can be able to get funding for their businesses. The East Africa, I mean the Unilever was able to come and show them how are we able to use the platforms, the digital platforms to Actually be able to sell our program. So we are really excited that we've had an opportunity to really partner with these partners because they have been able to help our students to understand how can they still be able to do business when they're in school, and also to help the small businesses to be able to grow their businesses here.
Naam, asante sana. Swali la mwisho daktari, mara nyingi unapata kwamba wawekezaji wadogo wanashindwa kuwekeza kwa sababu hawana hela na pia kauli sawia inachukuliwa na wanafunzi. Sijui utawaambia nini? Ndio mawaidha yamekuwa, lakini labda wanajihisi ni wanyonge kwa sababu hawana hela. Hawana, utawaambia nini siku ya leo?
Actually, some of the things that have come up today from this symposium is that a bank like Kingdom Bank has they have a product that actually targets these small businesses without collateral. And most of the other microfinances that we've been linking up with, being the Caritas and being Caritas and also the Elegant, they have products that can be able to actually be able to help these businesses grow. So in that way, then they have an opportunity. You really cannot say that you cannot grow because you don't have opportunities for financing. There are institutions that are willing to partner with them and to help them grow in their businesses here. Yeah.
Asante sana daktari. Naomba sasa nizungumze na mmoja wa wanafunzi wenu. Naomba ujongee karibu, labda wewe kama mwanafunzi umenufaika na kitu chochote, na wale wataalam wa uchumi na pia masuala ya biashara pale wamekuzungumzia nini siku ya leo? Anza kwa jina.
Okay, thank you so much for the opportunity. My name is Nicodemus Musamutuku, a student leader here in MKU and also a student leader in charge of sports. And for me, I would say that this opportunity was a life-changing opportunity for most of us students, because we have had the opportunity to interact with the outside world, the corporate world, whereby they have been able to mentor us and to teach us on how to interact with the current technology, on how to employ it in our upcoming ideas so that we make sure that we see fruit by the end of it, and how to generate the small income from them to build ourselves and to grow ourselves. So for me, I would say that it was a plus to the students, given that we are the slot that is being begged, being waited to be thrown outside into the society. So the school embracing this opportunity and also the corporate world coming to our school to make sure that the impact on we the young generation. So I think it was a nice move, and I think we have really tapped a lot from them.
Asante.
Yeah.
Asante sana. Huyo ni Nicodemus, mmoja wa viongozi wanafunzi hapa katika chuo kikuu cha MKU. Mtazamaji, naomba nihusishe mgeni mwingine au mhojiwa mwingine, labda tuambie hafla hii mlikuwa mmeiandaa kwa nini na mlikuwa mnatarajia kupata nini kutoka kwa wale wafadhili na pia kwa wanafunzi?
Okay, thank you. My name is Roti Kimtai Kevin. I was a student in MKU. I graduated last year and I got a privilege to work in the School of Business and Economics. And as we were organizing this event, our dean was very much passionate to the DVC on how to bring the young people into the real world of the business. As you know that business has been the core driver of our economy, and even the government itself is very passionate of how to ensure these young people can learn on how to can improve their own business after their campus life. And then the main agenda was, as the theme of the symposium was leveraging digital technology for growth and sustainability of SMEs. As it was in the previous years, we have seen that the young people were given knowledge by the universities, but they end up going back to home. But as for us in MKU, our leadership has been that we need to give you an information. Once you have the information, you need to start something that it can help you to leverage and become your own boss. You become your own person that you can sustain your life after education.
Swali la mwisho, unaweza kujipatia ushauri upi wewe kama mwanajasiriamali ibuka?
Okay, as a young person, I want to say that I am so much challenged that now I want to take the mantle because I've seen on how young people can end up becoming an innovative and change the world. Yeah, and to me, I'm very much challenged to the young people. I want to challenge them also that this is the mantle we have been given by the university and we need to take it on.
Asante sana, asante sana kwa kuungana nasi mtazamaji. Hapa nilipo ni katika chuo kikuu cha MKU Bewa la Thika. Ndio kauli kwa wale wawekezaji ibuka na pia wanafunzi ambao wanaendelea kutaalamia mafunzo haya ya uchumi na pia masuala ya uwekezaji na biashara katika vyuo vikuu. Kutoka hapa sina jingine, na rejesha usukani kwako. Jina langu ni Ruga Ival.
Shukran sana Ruga Ival, bila shaka kwa kuzungumza na washikadau hao wa elimu ambao wamehudhuria kongamano hilo muhimu kabisa. Mtazamaji, taarifa hiyo utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3 mtawalia atakaporejea binti Ruga Ival kuandaa taarifa yenyewe. Kwa sasa.